Ya pili kuja kwenye viwanja hivi. Nilikuja nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nilikuja kwa shughuli ya maafisa polisi wale wanaongoza madawati ya jinsia. Kwa hiyo leo ni mara ya pili. Lakini sababu ya pili, kama mnavyofahamu, huu ulikuwa mradi wa mwisho kabisa kuwekwa jiwe la msingi na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Aliweka jiwe la msingi tarehe 26 Februari mwaka huu. Hivyo basi hapa leo kuuzindua mradi huu ni faraja kubwa sana kwangu kwamba tumeendelea kumuenzi na shughuli alizoziacha. Jambo hili sio tu linaendeleza kauli mbiu yetu ya kazi iendelee, bali pia ahadi yetu ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuendeleza mema yaliyopo na kubuni mengine mapya. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sababu ya tatu ambayo imenifanya nifurahi kuwepo mahali hapa leo ni kwamba kama nyote mnavyofahamu, hivi karibuni bunge letu tumepitisha mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano unaoanzia mwaka 21/22 hadi 25/26. Na kauli mbiu ya mpango huu ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Uzinduzi wa kiwanda hiki unaendana kabisa na kauli mbiu hiyo na ni kuunga nguvu kwenye ile sera yetu ya Tanzania ya viwanda. Hongereni sana Jeshi la Polisi. Lakini pamoja na mradi huu, nimemsikia IGP, kuna mlolongo wa viwanda kadhaa na miradi mingine mingi ambayo inapangwa kutekelezwa, nami naomba niwatie nguvu na mtekeleze miradi hiyo kwa nguvu zote. Nimejulishwa kwamba mradi huu umejengwa kwa kutumia force account na kwa kiasi kikubwa kimeweza kupunguza gharama za ujenzi wa kiwanda hiki. Gharama halisi kama kiwanda kingejengwa na mkandarasi ni shilingi bilioni 1 na milioni 400, lakini gharama zilizotumika kwa kutumia force account ni shilingi milioni 666 na laki 4. Ni hatua nzuri sana na hongereni sana Jeshi la Polisi. Na ni imani yangu kwamba mtaendelea hata kwenye miradi mingine kutumia njia hii ili kupata ufanisi, kuweka miradi mingi zaidi bila kupunguza sifa na viwango vya miradi au vya viwanda vinavyojengwa. Mbali na kutoa ajira, kiwanda hiki kitazalisha jozi 125,200 za sare za askari na pia kitashona sare za Auxiliary Police Service pamoja na sare za makampuni za ulinzi binafsi. Sasa ili muweze kufanya hii hasa kwenye kampuni za ulinzi binafsi na majeshi mengine, inabidi muoneshe mfano mzuri. Nashukuru wakati natembelea kiwanda nilioneshwa uniform za awali zilizoanza kushonwa na kudariziwa na kiwanda. Ni nzuri mno. Kwa hiyo kama mtaendelea, lakini hata mimi naona nimewekewa ya kwangu pale. Sasa sijui nitaivaa wapi, lakini nitaivaa. Kwa nataka niseme muoneshe mfano kwenu wenyewe, waone mmevaa, mmependeza, ili majeshi wengine waje kwenu. Lakini nami niungane nawe niombe vikosi vingine vya ulinzi kushona hapa, tugawane sekta, tukikuze vizuri kiwanda cha jeshi la polisi, ili vikosi vingine vote, majeshi mengine yote yashone sare zao hapa. Lakini vikosi vingine navyo vifanye kazi ambazo zitakuwa hazifanywi na kikosi kingine, ili kila kikosi kiwe na sekta maalumu kinachofanyia kazi. Najua magereza kwa mfano wana kiwanda cha ushoni, lakini pia wamejiweka kwenye bidhaa za ngozi. Kwa hiyo wangejielekeza zaidi kwenye bidhaa za ngozi, ikawa ndio sekta yao, pamoja na yale madogo madogo ya kilimo wanayoyafanya, na jeshi jengine jengine, lakini ushoni wote tuchange nguvu, tukuze kiwanda hiki kishone sare zote zitakazotakiwa.